Baadhi ya viongozi katika eneo la Magharibi wamesema hatua ya vinara wa NASA Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kujaribu kuunda chama kitakachoileta jamii ya Waluhya pamoja haitazaa matunda. Mbunge wa Butere Tindi Mwale na mwenzake wa Kiminini Chris Wamalwa wamemsuta kinara wa ODM Raila Odinga kutumia jamii yao kupanda ngazi ya kisiasa, kauli iliyokanushwa na mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba na taarifa kamili.
That this time we shall have only one political party.
Can sit here, Israeli can sit here.
Ni usemi wa kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi akitangaza kuunda kwa chama kimoja, chama kitakachoileta jamii ya Mulembe pamoja.
CID officer to tell you why he didn't do that.
Hata hivyo, kauli ya Musalia Mudavadi haijapokelewa vyema na baadhi ya wandani wa muungano wa NASA kutoka eneo hilo la Magharibi.
Na kwa TV wakitembea Western na Musalia wamekata, hakuna mtu anawachia, hata wengine wanawatukana tu. Kwa hivyo Musalia hapati kura ya Western Province sababu ya Musalia na sababu ya Wetangula.
Kulingana na wabunge Tindi Mwale wa Butere na mwenzake wa Kiminini Chris Wamalwa, ni kuwa ili kuweza kuwekeza nyavu za kuvuna kura za Waluhya, ipo haja ya kuunganisha jamii zao pamoja.
Tumedharauliwa sana. And this is a wake up timing. This is a wake up timing that our leaders Musalia Mudavadi pamoja na Moses Masika Wetangula lazima wapeane mwelekeo.
Si tunaonelea ni vizuri kama jamii ya Waluhya tukuje pamoja, kwa sababu Kenya watu wameanza kucheza hii kadi ya ukabila.
Baadhi ya viongozi kutoka eneo la Magharibi wamemsuta kinara wa ODM Raila Odinga ambaye wanasema ameitumia jamii hiyo kwa muda kujinufaisha kisiasa.
Na watu wanakuja pamoja wanachangiana kura, alafu baadaye wanafika mbele wanacheka Waluhya, ati Waluhya wanapigianga mtu yoyote kura yao. Kwa hivyo ni vizuri, na mimi naunga mkono Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Musalia.
Tulijaribu hii marriage na hii kufanya. Tulifanya hivi na wakatuacha kwa mataa. Tulikuwa tumepanda gari na driver akaacha gari akaenda akapanda gari lingine. Sasa tumeanza gari letu na watu tunataka waombe waingie kwa hiyo gari ili tuende mbele tufike the promised Canaan. Canaan sio Harambee House. Yes.
Aidha, wana ODM wanasema Musalia Mudavadi na Moses Wetangula hawana makali yoyote ya kuunganisha Waluhya.
Sasa sisi Wetangula akitangaza anataka vita, tuko tayari. Tangu juzi tumekuwa tu tayari. Ni mkubwa wetu ndiye anatuambia tu tutulie. Wetangula is nothing. Hata huko Bungoma ako na wabunge wangapi?
Assuming that Raila angekuwa president, angetupea nini? Kama anatunyang'anya viti na hajakuwa mamlakani, na hata kama angepata hii mamlaka, tunasema ni ya kwamba Waluhya washikane, tukue kitu kimoja. Alafu tutafute wenzetu wenye wameshikana, sasa tukuje kwa meza tu tujadiliane.
Asante kwa. Ukitaka kupita mtihani.
Viongozi wa Jubilee eneo la Magharibi vilevile wamepuuzilia mbali mpango wa Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, wakisema wako tayari na viongozi wao ambao wanawakuza kwa sasa. John Waluke, mbunge wa Sirisia, kupitia njia ya simu amewataka wawili hao kuingia katika serikali ya Jubilee.
No. Hiyo hatutaki.
Ya mtaki.
Mambo ya hawa, mambo ya Weta na Musalia we don't want. Because hawa tumewajaribu mara pili wakitudanganya.
Usemi wa Wetangula na Musalia unajiri baada ya Raila Odinga kufanya mazungumzo na Rais Uhuru Kenyatta bila kuwahusisha. Utata mwingine umechangiwa kwa Wetangula kufurushwa kama kiongozi wa wachache. Nikiripotia Ibru Adhuhuri, jina langu ni Jeff Khaemba.